Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua rasmi tamasha la ngoma la asili la Tulia Traditional Dancers Festival 2018 lililofanyika katika viwanja vya Tandale mkoani Mbeya, lililoanzishwa na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, ambalo limeshirikisha mikoa yote nchini, ambapo viongozi mbalimbali wakiwemo wa serikali, mabalozi pamoja na viongozi wa kimila yaani machifu nao walipata nafasi ya kushiriki. Katika hotuba yake, Waziri Mwakyembe amesisitiza kuwa Watanzania waenzi tamaduni zao na kwamba taifa lolote lisilokuwa na tamaduni yake ni sawa na taifa mfu.
Na kama tulivyowahi kusema na mpaka leo tunaendelea kusema kwamba sisi kama Tulia Trust tunapenda kama taifa, kama nchi Tanzania, tuuenzi utamaduni wetu. Tusiwe ni watu ambao tunapenda sana kuvienzi vya wengine. Vya wengine vitufunze kuboresha vyetu, lakini vya kwetu ni lazima tuvienzi. Na wote tunajua tunavyoita Mungu mwenye enzi ni kwamba ni Mungu ambaye mambo yake yako juu sana. Sasa sisi tunavyosema tuuenzi utamaduni wetu ni kwamba tuheshimu na tuone ni kitu kinachofaa. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, haya yote tunaweza kuyakusanya kwa pamoja na kuona kwamba sisi kama nchi tunaweza kusonga tukiuenzi utamaduni wetu.
Mimi naitwa Rocket Masoko Mwashenga, ni chifu kutoka mjini Mbeya. Tunamshukuru kijana huyu kwa kutukutanisha wote machifu wa sehemu mbalimbali. Kwa utamaduni wetu kuurudisha ni kazi kubwa sana, lakini tunasema samaki walishakauka. Kama walikauka, tutatia maji ya moto watakunjika.
Jamani, makofi mengi, makofi.
Tunavyosema kwa kweli mimi nimefurahi sana kama tutarudi, kwa sababu mambo mengi tulikuwa tunashindwa tufanye nini. Vijana wetu watakwenda wataeleza nini? Hata mashuleni wanaulizwa utamaduni wa kwenu mnasemaje? Hawajui. Ngoma zenu za kwenu wanasemaje? Hawajui. Sasa hiyo sijui tutaitwa nini. Hata mkienda Ulaya watasema vile vile, nyinyi kwenu mnachezaje? Utaanza mbona tuliacha si kwetu, sijui hao wananiuliza nini. Kumbe wao kwao wanacheza. Mimi naomba Mungu atulinde, tumpige huyu mtoto alichokifanya, tumfuatilie yote, na Mungu amjalie, na sisi tuko nyuma yake kwa kazi aliyoifanya kwa kutuunganisha, tena asirudi nyuma. Tunapenda kila mwaka labda tuwe tunafanya kitu kama hichi. Kwanza anatuunganisha undugu. Leo kuna machifu hapa, kuna Wamasai, kuna Wasukuma, kuna Wasafwa, kuna Wabena, kuna yani mataifa yote yako hapa, na wengine wako njiani wanakuja, na mtaona. Kwa hiyo tunaona huo wote ni undugu. Tulikuwa hatuonani labda ndani ya miaka hata 50 tulikuwa hatujuani, lakini mtoto mdogo kabisa amekuja kulifufua jambo hili ambapo watu wazima walishalisahau. Mungu akulinde. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, viongozi na wananchi, naomba mpokee udhuru na salamu za Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye alitamani sana ajumuike nasi leo lakini kutokana na mwingiliano wa shughuli za kiserikali zenye umuhimu sawa na shughuli yetu ya leo ameshindwa kufika na kuniagiza mimi kuwa hapa kwa niaba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu anakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuandaa tamasha hili na anatutakia tamasha njema. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba na mimi niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu kukupongeza kwa kuanzisha tamasha hili ambalo umuhimu wake ni mkubwa sana katika kudumisha utamaduni wa taifa letu, hasa katika kipindi hiki chenye majaribu makubwa yanayotokana na utandawazi na maendeleo ya kasi ya sayansi na teknolojia ambayo yanaweza sana kuua kabisa utamaduni wetu, tukakumbatia utamaduni wa kigeni tusipochukua tahadhari na kuchukua hatua kama ambayo Naibu Spika ulioichukua. Baba wa Taifa akihutubia Bunge la Tanganyika mwaka 1962 alisisitiza kuwa Utamaduni ni kielelezo cha uhai na utashi wa taifa, na kwamba taifa lisilo na utamaduni wake ni taifa mfu.
Kidogo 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 kidogo. Hata hapo. Toka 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 toka. Toka mlemo yata. Piga kazi.
Atile kadododola.
Sijasikia vigelegele jamani kwa viongozi. Ete abasungu.
Amama namwe batata namwe baliona mwe banuguna betu.
Kutokea hapa mkoani Mbeya, hii ni ITV na mimi ni Michael Msombe.